HALMASHAURI YA MJI WA NJOMBE INATARAJI KUANZA KUNUFAIKA NA MRADI WA UDHIBITI WA HEWA YA UKAA KUPITIA MISITU YA ASILI ILIYOPO NDANI YA HALMASHAURI HIYO, AMBAPO IMEELEZWA KUWA KUNA MISITU YA ASILI ZAIDI YA HEKTA 3000. KATIKA KIKAO CHA BARAZA LA MADIWANI KWA AJILI YA KUJADILI RASIMU YA BAJETI YA MWAKA WA FEDHA 2022/2023, BAADA YA MAJADILIANO MADIWANI WAMEKUBALIANA KUTENGA SHILINGI MILIONI 80 KWA AJILI YA KUTAMBUA MISITU HIYO NA KUITAFUTIA HATI MILIKI ILI IANZE KUNUFAIKA NA CHANZO HICHO KIPYA CHA MAPATO.
Hii milioni 80 ihamishiwe kwenda kwenye mradi wa hewa ya ukaa, kwa sababu hii miradi mingine bado inaweza bajeti yake ikatosheleza na ikatoa.
Kwa hiyo mimi ndio maana nikasema hatuongelee kutekeleza huu mradi mwaka huu, yani hatuwezi huu wa hewa ukaa, hatuwezi. Labda ifanyie tathmini tujue ni milioni 100 maandalizi au milioni 50, hatujui. Mimi nachosema tutenge fedha kiasi kwa ajili ya kuanza maandalizi.
Namba 5, Roma namba 5, Carbon Compensation Program. Hii nafikiri wataalamu na mimi naomba niungane na kamati hii muweze kuiwekea uzito, kwa sababu endapo mtaweza kupata taratibu za uanzishaji wa chanzo hiki, tuna uwezo wa kukusanya fedha nyingi sana katika halmashauri. Ninao mfano wa kutoka Katavi. Katavi tayari wana hii program na nilikuwa napitia kwa namna wanavyokusanya fedha, wanakusanya fedha nyingi sana kupitia hii program, kupitia Carbon Tanzania. Wanakusanya fedha nyingi ambazo kwanza zinanufaisha halmashauri, lakini pili vijiji vinavyozungukwa na hiyo misitu vinanufaika kwa upana mkubwa sana katika zile fedha. Sasa sisi ukizingatia tunayo misitu mikubwa sana ikiwemo msitu wa Nundu, msitu wa asili tayari, manake kwa kuanzia tunapo, hivyo tuweze kuzingatia kwa makini na tuweze kupafanyia kazi kwa haraka iwezekanavyo.
ITV imemtafuta afisa ardhi na misitu wa halmashauri hiyo kuzungumzia namna wakulima wa miti wanavyoweza kunufaika na hewa ya ukaa.
Misitu ya asilia pamoja na ile ya kupanda. Sasa yeye anapata faida gani anapoacha hizi shughuli za kibinadamu kuzifanya ili ahifadhi mazingira? Kwa hiyo dunia sasa imeenda kwenye hii uuzaji wa hewa ukaa, inakuja inapima kwamba je, katika msitu ulioko mahali fulani, kijiji fulani, wilaya fulani, ni namna gani wanahifadhi kuinyonya hii hewa ukaa angani. Na hivyo wanapoanza kuingia kwenye hii biashara, wanafanya kwanza baseline survey, wanafanya stocking ya kujua tunapokuja kuingia mkataba wa kuanza kuuza hii hewa ukaa, je, sasa hivi huu msitu una hewa ukaa kiasi gani?
Baadhi ya wakulima wa miti wamesema kuwa wanasubiri kwa shauku kubwa mradi huo ambao utasaidia utunzaji wa mazingira na kuinua kipato chao.
Serikali inachotakiwa kufanya ni kutoa elimu kwa wananchi. Wakishakuwa wametambua wananchi hiki kitu, manake tayari wananchi wanaanza sasa kufanya yale, kwanza wanatunza maeneo. Kimsingi kwa nyanda za juu kusini litaleta umuhimu mkubwa kwa wananchi, kwa sababu manake wanaanza kutambua ni vitu gani vya msingi vinavyotakiwa, na baada ya nani, wakishajua hivi vitu nini ambacho msingi wetu ni nini, manake kwanza wanaingia kwenye nafasi hata ya kukutana na ile hali ya utunzaji mazingira. Kwanza kimsingi katika nafasi yetu tunapata kwanza hata mvua zitakuwa nyingi.
Ni kuwapa elimu tu watu kwamba kutokana na watu walivyoonekana wanavyotunza mazingira, labda pengine waongeze juhudi za utunzaji wa mazingira, upandaji wa miti, inaweza ikatusaidia huko mbeleni tunapozidi kwenda.
Katika kikao hicho pia vyanzo vipya vya mapato vimeainishwa ikiwemo mradi wa mizani ya magari.
Mradi wa mizani, kuna mradi wa utengenezaji wa tofali, kuna mradi wa parking ya malori, lakini pia kuna mradi huu wa hewa ya kaa.
Muhema Avocado Garden walioko mjini Njombe mtaa wa Kambarage wanapenda kukujulisha ewe mkulima wa zao la parachichi kuwa sasa wameanza kuuza miche bora ya kisasa kutoka katika bustani yao iliyoko karibu na kanisa la Lutheran mtaa wa Kambarage mjini Njombe. Miche wanayozalisha ni aina ya Hass na bei zao ni kuanzia shilingi 3,000 kwa mche, na wanafanya kazi kwa uaminifu na kuzingatia ubora wa mbegu. Muhema Avocado Garden wanao uzoefu wa kuzalisha miche ya matunda kwa muda mrefu. Wanafanya kazi kuanzia Jumapili hadi Ijumaa saa 11 jioni. Unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0620 37 76 49 au unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0757 36 21 83. Karibu Muhema Avocado Garden kwa kilimo chenye tija.